Mbange mbange yuavaa anavyotaka. Shekhe Muislamu, wajua sisi tunapokuwa hapa duniani kuna maneno ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam anasema, ad-dunya sijnul mu'min wal jannatu lilkafir.
Allahumma salli alayhi.
Hii dunia ni jela la mu'min. Ukiwa jela kule hufanyi unavyotaka. Kule jela kuna time ya kutoka, kule jela kuna time ya kula, tena ni masaa. Kule jela kuna time ya adhabu mboko, kule jela kuna time ya kulala, huwezi kulala unavyotaka. Sasa na dunia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa mu'min ameifanya hivyo. Mwanamke wa Kiislamu, Mola Subhanahu wa Ta'ala amekwambia huwezi kuvaa unavyotaka. Huwezi kuvaa. Leo imekuwa rahisi sana.
Wala wataka
Wewe somo utakuwa rafiki yangu. Mimi nimeoa bibi nyumbani, kwa kuwa somo ni rafiki yangu, hatoka ingia nyumbani kwangu, mke wangu amejichora, yuko wazi. Si ni rafiki yake mume wangu. Shekhe hafai kukuona.
Shemeji.
Ati shemegi, watu wanaitana mashemegi hata wahusiani. Ndio mwisho maovu yanatokea baada ya kuwa hili la hijabu tumelifanya ni lepesi, tumelifanya ni la kawaida, tumelifanya ni jambo liko liko tu. Hili jambo limeletwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala kuepusha fitna na kuepusha balaa za kishetani ambazo kwamba zitaingia kati ya watu.
Allah.
Tazama suala la pili, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam yeye kuongelea amesema, inna likulli bini adama hadhuhu minaz-zina, kila binadamu ana kifungo chake kutokamana na zina.
Allahumma salli alayhi.
Yani wewe mwili wako mzima una vifungo katika zina, uzinifu yani. Qala, Mtume akasema, waliyadani tazniani, mikono miwili nafanya nini?
Zini.
Inazini. Itazini vipi mikono miwili? Fazinahuma albatshu, mikono miwili inazini kwa kushika. Kuna swali uliwahi kuniuliza hapo, kanaambia, je, yafaa mwanamume na mwanamke kusalimiana? Mkono unapomsalimia mtu ambaye kwamba muhusiani ni madhambi, hiyo ndo zina ya mkono. Kuna watu wanasalimiana kihisia. Mkono kuzini kwake ni kushikashika mali ambayo kwamba si yako, si halali yako. Mkono wako unazini. Leo twashika mangapi?
Allah.
Twashika mangapi? Ikiwa ni mwanamke wa Kiislamu, dada ya Kiislamu, hujaolewa, unakutana na kijana, mumekodisha lodge, mkafanya ya kufanya, ile mikono yake imeshika mangapi?
Allah Allah.
Allah anasema ndani ya Quran, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimna aydihim wa tashhad arjuluhum bima kanu yaksibun.
Aidihim bima
Siku ya kiyama mikono itazungumza, mikono itaongea yale mambo ambayo kwamba ilikuwa inafanya. Leo mikono yetu inazini mara ngapi? Na hayo yote paka mikono izini ni suala la hijabu, haliko, tuko wazi ulimwengu sasa. Leo ajabu utapata mwanamke wa Kiislamu amevaa buibui mzuri masha Allah, lakini mtandia ameweka kwenye shingo. Na kama amekusaidia sana amefinika kichwa, utapata atafinika kichwa, lakini mtandio utaanza katikati ya kichwa. Huku nywele zote ziko, uso wake wote uko wazi.
ziko wazi.
Yule alijigonga kwa ukuta kwa sababu ya kutizama uso. Mtume anasema mikono miwili inazini, na kuzini kwa mikono miwili ni kushika. Kisha akasema warijilani taziniani, na miguu pia inafanya nini?
Nazini.
Inazini. Fazinahuma almashyu, na kuzini kwa miguu ni kutembea. Bana uko wapi? Tutakutana lini? Kila unapotumia zile hatua kwenda katika njia ambazo kwamba za haramu, ndo kuzini kwa miguu. Kisha Mtume akasema walfamu yazni, na mdomo unazini.
Kweli
Fazinahu alqubalu, na kuzini kwa mkono ni kukis ama kushumu. Leo angapi mtu anasema mimi unajua tutajisingizia vipi? Mimi sijazini. Yaani mtu anafikiria zina paka muingiliane. Lakini haya mengine mtu anafanya romance, mtu anafanya kushikana shikana, mtu anafanya anaona ni jambo lepesi. Mtume anakuambia walfamu yazni fazinahu alqubalu, mdomo unazini, na uzinifu wa mdomo ni kukis ama kushumu ama zile romance, hiyo ndo zina. Ndio utapata ile kuingiliana si jambo hata linakuja hapo kwa hapo.
kweli,
Ile paka kuingiliana inapita njia takriban 7. An-nadhar, kuangaliana. An-nadhar, mwanzo ni lazima nikuone barabarani, ama lazima nitakuona kwa TikTok, nitakuona kwa Facebook, nitakuona kwa sababu umejiachilia.
kuangaliana
Mimi itabidi nitatumia an-nadhar.
macho.
Nikishasema nadhar nitasifu kimoyomoyo. Baada ya nadhar atabassam, Labda tukutana hapo, labda ni jirani, labda ni wapi, labda ni kazini. Atabasam, tutaanza kutabasamiana. Leo ni umepita, utatabasam na mimi nitafanya nini?
Basi.
Baada ya tabassum ni assalam. Tutasema salamu alaikum. Na siku hizi imekuwa uzinifu, watu wanaanza na salamu ya Mungu. Yani mtu kuanzisha story kutaka kuvuta salamu alaikum ukhti, salamu alaikum ustada, salamu alaikum kadha. Yani unaanza na salamu shekhe, salamu ni jina la Mola, lakini ndo unapitisha njia yako ya uzinifu. Baada salamu alkalamu, mkishasalimiana mtakuja mazungumzo, vipi hali, wewe kwani waitwa nani, kwenu ni wapi, watokea wapi, mazungumzo. Baada ya alkalam, baada ya mazungumzo ni alliqa, tutakutana wapi, outing zinaanza. Lakini utatizama mwanzo ilikuja nini? An-nadhar, watu walitizamana. Baada ya liqa ni taharruk, tukishakutana haya bana, ni tumedate siku nyingi bana, tufanye la ajabu zaidi zaidi ya hapa. Mnakutana mnafanya uzinifu. Ndo Allah ndani ya Qur'an anatuambia wala taqrabu zina, musikaribie uzinifu. Hakutuambia msifanye uzinifu, musikaribie zile njia, jaribu sana ujiepushe. Ndio utapata hivi vikwazo vyote kwa wanawake kuvaa hijabu, kutotoka toka, ni uzinifu usienee, kwa sababu chanzo cha uzinifu ni mwanamke, si mwanamume.
Kweli. Kweli.
Na hii madada zangu, si kwamba ndo dhulma, aya ndo iko hivyo. Azaniatu wazani, mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, hawa wanapozini wapigwe mijeledi. Kwa nini Mola aanze na mzinifu wa kike? Kwa sababu mara nyingi sababu nyingi zinapelekea mwanamume kuzini, sababu ni huyu mwanamke. Lakini mwanamke atakapovaa vazi la kisheria la kisawasawa, hijabu yake masha Allah, hakuna mwanamume atakayesimama barabarani amkosee mwanamke heshima. Hakuna mwanamume ambaye kwamba ataweza kuvuka mipaka yake anapomwona mwanamke amevaa kiheshima.
Kweli.
Tumefahamikiana.
Naam.
Kwa hivyo chanzo kikubwa ni watu hawavai tena hijabu.